Staajabu ya Musa.
Nayo ni kali.
Na nani ako na ile holy water, nani ako na? Ama ulikuwa umeisahau pale mahali ulikuwa umeweka?
Nilikuwa nimeweka pale kwa nyumba hapo. Aya, ameshafunga mguu.
Hadi maua ya masa.
Hello, hello guys. It's a beautiful day. It's another wonderful day. We say thank you to the Almighty God. Tumeshukuru sana, tulipata chance ya kwenda mahali tulikuwa tumeitwa, na tunashukuru kwa wale wenye walikuwa na sisi, wale wenye walitravel na sisi, tunashukuru sana. You know we are one family and hiyo togetherness it really means a lot to us. So ningependa kuwasalimia na ningependa kuwajulisha kwamba tumerudi huko nyumbani and we know things are going to go well. Kwanza before niendelee sana, ningependa dadangu Ruth hapa pia aweze kusema mawili matatu.
Hello, hello guys, ni siku ingine njema, tunafurahia, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Tumefika nyumbani, tumesimama imara, tunasema ni asante. Tuko na furaha sana moyoni mwetu. Na kwanza nataka kwanza na kushukuru, kuwashukuru sana zaidi, mmekuwa pamoja na sisi na washukuru wale niko, kuna wale ambao wamekuwa wakiniongelesha kwa simu, Ruth, mko aje, mko vipi, mnaendelea aje? Narudisha shukurani kabisa. Mwenyezi Mungu awajalie.
Amen.
Tumerudi kwa boma yetu, tumerudi, tunataka tunaangalia shamba yetu venye iko. Hii shamba saa hii kuanzia leo sasa hii ni yetu. Tuna furaha sana. Ndio, acha nimpatie secretary nafasi ye pia awasalimu. Asanteni.
Asanti sana. Hi guys, tunasema ni asanti, tunashukuru sana tena zaidi kwa sababu wengi wenyu tumeona mumekuwa na sisi wakati tumeenda hiyo safari yote mahali tuliitwa. Tulienda na tukafika na tukaona mnatushughulikia pia nyinyi kwa maombi. Tunasema ni asanti sana. Sasa vile tumeweza kurudi hapa nyumbani, tunaomba pia muwe pamoja nasi na tunasema ni asanti, asanti, asanti kwa wale wanatupigia, wale wanatuongelesha, wanatupea advice. Tunasema ni asanti sana na Mungu aweze kuwabariki tena na tena.
Amen. So guys, tuli travel vizuri, tulirudi salama. Sasa bado tangu turudi huku bado hatujaona watu wawili. Hatujui bado wameenda wapi, tuliweza kufika at least
Boma imetulia kabisa.
Hey, at least tulilala kwa nyumba.
Yaani tumerudi, kila kitu imebadilika mara moja.
Yes.
Nguvu za Mwenyezi Mungu.
Amen. So guys, before tuendelee, ningependa kuambia pia muendelee kusubscribe hapa kwa Olebo, pia pale kwa Ruth Mbone. Video ya pili inakuanga pale kwa Ruth Mbone. Please guys, subscribe, like, share and comment.
Comment pale Tujue maoni yako. Yes, shukran sana.
So, Ruth, na vile umesema tu, unaona hii shamba kama umenotice tangu tufike huku, unajua jana nilikuja huku, nilikuwa nafikiria hata maybe wale watu wamekuja huku. Sijaona hata wenye walikuwa nalemba ama maybe wametuachia mboga kwanza.
Yaani kumetulia.
Kwanza leo hata
Yaani
Wangekuwa wamekuja, unaona vile kulinyesha kidogo, si unaona tungeona hata footprints zao. Lakini hatujaona, kumaanisha hawajakuja.
Mungu ni mwema. So,
Mungu ni mwaminifu.
Kila wakati.
So kuna tu mambo mawili yenye bado tunafaa tumalizane nayo kwanza ndio tujue what next. Juu nakumbuka pia tuliambiwa the mission iko ready, the next mission iko ready. Hii lazima iishe.
Lazima tumalize hii mission.
Hawa watu hawatafanya anything sahi. Kumbuka tukiambiwa we will come back and we will conquer. Kwa nguvu zenye kunazo kwa sahi we will conquer. Hatuogopi anything. Sahi hata wakijaribu tu kufika hapa. Juu unajua ninashangaa tu kwani hiyo uoga imetoka wapi hadi saa hizi hata waonekani.
Ni nguvu zenye tumekuja nazo.
Saa hizi hata Vile tulifika tu. Na ile nyumba ilikuwa imechakaa. Kwani wachawi huwa hawajui hata kusafisha hata nyumba?
Hiyo tunaenda kusafisha slowly slowly. Sisi tumesharejeshewa boma ya baba yetu.
Kabisa.
Tunashukuru Mungu, tunasema ni asanti. Hakuna Mungu mwingine kama Mungu.
Yeah. Na sasa unajua sasa sijui ilikuwa imefikanga wapi Ruth? Wewe ndio unaweza jua mali.
Hii shamba yote kule hivi, yote hivi, hiyo yenye fenced hapo hivyo mpaka huku hivyo yote
Okay. Hey, lakini sasa
huko juu yote.
nile unajua hii ingekuwa ati kuna mission ingine tungeanza tu kulima tu. Tungeanza tu kulima, lakini hizi mboga ama maybe au wenye wameacha hapa hata wanaanza kuanza kulea vile wameacha mboga zao. What will we do?
Hapana, unaona zile nguvu tumerudi nazo hapa kale.
Zimesafisha kila kitu.
Hizo hata wakikuja hapa watasahau na hizo vitu zote. Hakuna kitu yenye
Everything.
Unajua mi naye bado naogopa hata kuchuna hizi mboga tuende tukule.
Sasa uko au, unaogopa?
Unaona? Sikia nikwambie Ruth, unajua Hapa lazima usikize vizuri. Unajua huyo mtu alichukua shamba akauzia mtu mwingine, mtu mwingine. Na huyo mtu mwingine ndiye alikuwa amefanya nini? Alikuwa amepanda hizi vitu.
Sasa tunaweza mwambia kuja chukue, akuja chukue chakula yake.
Yeah, that is better.
Yeah.
Na sasa sijui ni
Juu mwenye ameuziwa yeye hana hatia yoyote.
yeye ana hatia. So unajua maybe pia alikuwa ameuziwa for a period. So unajua huwezi sema tu unataka kuja hapo uweze kuchuna mboga za wenyewe zenye wamelima. Shamba yenyewe ni yetu, sijakataa, lakini
Sasa wewe hata utaichuna hiyo mboga.
Lakini hatuwezi lala njaa sasa kama mboga iko hapa.
Wewe usikuwe na hiyo tabia mbaya. Unataka kuchuna mboga ya wewe secretary. Ah? Lazima ona.
Hatuwezi lala njaa. Na ile nguvu tumekuja nayo kwao.
Tutampea tu mboga zake. Tutamwambia achukue tu mboga zake
Hatujasafishwa ili tufanye mabaya.
ili tufanye maovu.
Tumesafishwa ili tufanye mambo mazuri.
Tukuwe na roho ya huruma, ya utu.
Si ndio?
Lakini but in case wakuje waseme tunaweza kula pamoja pia na nyinyi, si ni sawa tu?
Tutamwachia
Juu anaweza sema mboga hata tukisema watoe, hawawezi toa, iwezi chunwa yote iishe mara moja. So wanaweza chuna na waseme maybe ile part kuleni hapo.
Na by the way, secretary nikuulize, Unajua huku naye kusema tu kweli, si ati kwa ubaya, lakini wewe unakumbuka hata familia yako kweli?
Na ilikuwa kitambo, yani hata saa hii sijui naweza anzia na wapi nikisema ati naenda ati kwa familia yetu.
Ukumbuki hata kidogo. Tunaweza mfanya kuwe familia yetu.
Hauwezi kumbuka anything.
Hiyo mimi saa hii hata siwezi, hata saa hii kuanza sasa naanzia na wapi? Mimi hata siwakumbuki.
Hata juu kwenyu ile siku ulituambianga, alituambia ni wapi kwao. Ulituambia kwenyu ni huku, inaitwa aje?
Si nilisema kwetu ni Meru.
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 Na huko
Ndio ile siku mlikuwa mnanichongoa mkisema ati tunapandanga miraa mpaka kwa mlango. Na mmekumbuka?
Lakini sasa Meru ni kubwa. Sasa hujui ni place gani Meru?
Huwezi kosa. Yaani tukitafuta tuko na nguvu saa hii ya kupata hata kwa kina.
Sasa unajua shida, kujua kwetu ni shida tena kwa sababu si unajua bado mimi sijachukua ID. Sasa si mtu naona akitembea na ID.
Ati hujachukua ID?
Ndio.
Kwani ulitupa ama ilipotea?
Ilipotea ama?
Hapana, haijapotea. Si nilikwambia ile siku niko na 17 years. Next year mwezi wa 9 ndio nafika 18.
Yaani secretary,
Wewe ni kama mamake akumwambia miaka yako we.
huyu hakuambiwa age yake ati 17 years.
Si niliuliza hata mama yangu na ile ni ukweli.
Secretary. Alafu after kumuuliza akakwambia
Ebu family, ebu angalieni sura ya 17 tafadhalini, mtu aelezee family.
Mimi sidanganyi, hakuna mahali nadanganya.
secretary uko 17 years. So, unajua Ruth, maybe uchawi pia huwa
Si uongo.
Inazeesha mtu.
inafanya mtu anazeeka.
Kwani nimekaa mzee sana?
Uko sawa, uko smart eh.
Hatujasema hivyo.
Uko smart kabisa eh, uko smart.
Ai, haki.
Lakini
Kwa Mungu
Ama
17 ati we ni under age hujafika 18.
next year ndio nafaa kuchukua kitambulisho.
Ruth.
Ni?
Huyu mama mwenye alikuwa ndani yangu.
Ah.
Nimeacha mambo yote. Hey, hey, hey. Woo, woo. Hey, hey, hey. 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 Huyu mama mwenye alikuwa ndani yangu ametoka. Kai, nimeacha mambo zote, nimeacha vituko zote, nimeacha mapepo. Hey. Hey, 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 hey.
Ruth. Nini inafanyika hapa?
Hizi ndio
Na kwani amekuja kucheza rumba? Ruth. Mama amekuja kucheza rumba.
Mama ako ndani yangu. Ameniondokea.
anafanya masoma.
Ameniondokea.
Ona.
Ati amemuondokea. Nani amemuondokea?
Nani ameondoka? Na anatoa nini? Hai.
Nimeachana nazo zote. Nimeachana nazo zote. Nimeomba. Umetubu. Aniondokee. Ameniondokea.
Ruth, unajaribu yani kama kuna ngoma hapa tumeweka na hatujui.
Kuna sauti yoyote na sisi tulikuwa na ngoma kweli?
Kumbe mama alikuwa anachezanga rumba kitambo.
Ameamua kutuchezea kalongolongo. Unaona anafanya masoma na ni mama
Na umejua ni hatuoni, ni kama hatuoni.
Nimeachana.
kweli.
Huyu mama alikuwa ndani yangu. Ameniondokea.
Hebu mpime.
Juu anaweza fanya hizi vitu zote kama anaona watu.
Au alitaji, ataji Caleb, akutaji.
Hataji mtu yoyote, anafanya tu vituko zake. Ama anatuona
Sidhani.
Wewe unamwacha, si wacha afanye sana, anatafuta nini? Anatafuta
hewa ama anatafuta hatuoni.
Amesikia sauti lakini haoni.
maybe katano bob kalianguka hapo sasa anatafuta labda.
Lakini baba na vituko jamani.
Unakumbuka kitambo wakati pesa ulikuwa unatuma mafuta ya 10 bob alafu inapotea ndani ya nyasi.
Ona tu, unaona
Unaanza kutafuta.
Vituko vya mama kwa hii boma.
Ama hii ni style nyingine amekuja nayo.
hakuna.
Ametumwa na nani anatishika? Hakuna mwenye anatishika hata kidogo.
Ona
Jamani.
Kwani anaimba hiyo ni wimbo gani? Anaimba wimbo ameniacha, ameniacha, ameniacha na una dance.
na ameachiwa nini? Hapana, si wewe ndio umeongea nikafanya hivi.
Si umesikia na hapa tu hujasikia.
Niondokee.
Anaimba wimbo ameniacha.
Aniondokee. Aniondokee.
Ame change verse. Ndio hiyo.
Ameenda kwa verse
Mimi ako ndani yangu.
ni kama chorus ni hiyo. Hadi mtu anaweza fikiria ni ng'ombe ilimekuja hapo kukula nyasi.
Kuna kitu, maybe kuna kitu anatafuta. Aya, acha tumuongoje, akimaliza kutafuta hicho anatafuta maybe atatuongelesha kama anatuona.
Hii nayo ni too much.
Kwani venye tulienda aligeuka mwenda wazimu ama?
Sasa ndio hiyo, hatujamuona tangu turudi ile siku. Ametokea ndio hiyo sasa anaimba nini? Anaimba Lingala. Hiyo hata ni Lingala hiyo.
Ni Lingala ama ni rumba?
Ware, ware.
Anafanya kama trakta yenye imetumwa kwa shamba.
Analima na mkono.
Anafyeka kwanza ndio alime sasa. Ama anaweza lima. Anakula.
Anakula nyasi.
Wewe. Hai.
Hebu tumpee tu time, tumpee tu time.
Staajabu ya Musa.
Nayo ni kali.
Na nani ako na ile holy water, nani ako na? Ama ulikuwa umesahau pale mahali ulikuwa umeweka?
Nilikuwa nimeweka pale kwa nyumba hapo. Aya, ameshafunga mguu.
Hadi maua ya masikio.
Secretary, si utaenda ulete ile holy water.
Ndio nilete.
Yeah.
Nitapita hapo karibu na
Cause upite huko utabidi umezunguka huko nyuma ya kamera.
nizunguke na boma hivi.
Uende ulete juu. Hapa itabidi sasa tumemsa juu. Hii ni ile uchawi sasa. Unaona hii uchawi sasa ndio inafanya kazi.
Inafanya kazi. Sasa inatoka ndani yake ama inaenda wapi sasa hii?
So unajua kwa zile nguvu zenye ziko hapa like haizi sasa to face. Haizi katu face. So the witchcraft is fighting inside her. Yeah.
Enda ulete holy water.
So this is the right time to deliver her.
Go. Go and bring holy water.
Naongee kwani? Hebu jaribu kumwongelesha Ruth.
Niondokee.
Ruth. Hebu jaribu kumwongelesha, labda anaweza ongea. Kana amegeuka chizi, amegeuka mwendo wazimu sasa.
Jehova, tunakuja mbele zako, tunasema umrehemu, tunasema shetani, tunakukomanda utoke, utoke. Command you in the mighty name of Jesus. Command you in the mighty name of Jesus. Devil, command you in the mighty name of Jesus. Ondoka, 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 ondoka katika jina la Yesu. Ondoka katika jina la Yesu. Shetani, tunakuwa we command you in the mighty name of Jesus. Ondoka katika jina la Yesu. Ondoka katika jina la Yesu. Ondoka katika jina la Yesu.
Sasa hizi ni vituko gani sasa?
Ondoka katika jina la Yesu. Satan, command, ondoka katika hiyo mwili, ondoka katika hiyo mwili, ondoka katika hiyo mwili, ondoka katika hiyo mwili.
Kwani secretary baba pia yeye pia hajapata hiyo nini ama?
Tunakucommand in the mighty name of Jesus. Tunaenda kumsaidia,
Caleb ndio hii.
tunaenda kumsaidia.
Achana, achana, achana zote, achana,
Sasa unaona huyu.
achana zote.
Ruth, hebu jaribu kuongea na yeye. Ma'am,
Hawezi kusikia, hawezi kuona.
lazima aongee. Ni wakati yake ya kuongea sasa. Lazima ataongea.
Ukimwekee holy water ndiye ataongea, ndiye ataweza kutuona.
Sasa hatuoni.